Ni Agosti 6 mwaka 2018. Habari ya asubuhi Tanzania. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya na kukaribisha sana. Hii ni sehemu sahihi kabisa wewe kufahamu kinachoendelea ndani pamoja na nje ya nchi kwa kuangalia magazeti, kuangalia vichwa vya habari, habari zote kubwa zilizotokea kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na magazeti ya HabariLeo kila asubuhi. Karibu sana sana. Kabla ya kuanza na uchambuzi huu wa magazeti, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno fisidika. Fisidika maana yake ni haribikiwa na jambo, mathalan maisha. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News ambalo limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo kwenye ukurasa wake wa mbele ni uwekezaji nchini kutoka China wafikia trilioni 15.82. Hii ni kutokana na mahusiano mazuri baina ya Tanzania na China. Hiyo ni moja kati ya habari zilizokuwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari nyingine ikiwa ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinafanyia kazi wazo la kujenga miundombinu ya umeme itakayowezesha kuuziana umeme kirahisi. Hiyo ni habari njema kabisa kwa Tanzania. Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kusoma undani wake. Kenya na Tanzania leo zinaungana na Marekani katika kumbukumbu ya miaka 20 tangu kulipuliwa kwa ofisi za balozi za nchi hiyo zilizokuwa jijini Dar es Salaam pamoja na Nairobi. Na habari nyingine ikiwa ni wataalamu wa lishe barani Afrika wanaanza mkutano wao jijini Arusha kutafuta namna ya kupambana na upungufu wa chakula na umaskini katika maeneo kame Afrika Mashariki. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo ziko kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Tukiangalia kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, pia kuna habari motomoto kabisa. Habari kubwa ikiwa ni kocha mpya Stars Amunike awataka Watanzania wasitegemee miujiza, awataka washirikiane, asign mkataba wa miaka 2. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni Simba yaanika vifaa vipya na udhamini wa shilingi milioni 250. Moja ya wadhamini wakiwa ni gazeti la Sport Leo la kampuni ya magazeti ya serikali, yani TSN. Na habari nyingine ni kocha wa timu ya taifa ya golf Tanzania apongeza mfumo mpya wa mashindano ya Region 4. Tanzania yashika nafasi ya 4. Kwa kuna habari nyingi kabisa kwenye gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Unaweza ukapata nakala yako kujisomea habari hizi ambazo zimetokea kwenye kurasa wa mbele na wa nyuma, lakini pia ambazo ziko kwenye kurasa za ndani. Nikihamia gazeti la HabariLeo, pia limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari zake kwenye ukurasa wa mbele ni Rais mstaafu Benjamin Mkapa amewataka marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuitisha mkutano wa haraka ili kujadili hali ya Burundi. Ni moja kati ya habari zilizotokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Nyingine ikiwa ni Rais Magufuli amekutana kufanya mazungumzo na mabalozi wa China, Ubelgiji, Canada na mwakilishi wa rais wa Burundi. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye gazeti hili la HabariLeo kwa siku ya leo. Nyingine ni ajira katika masuala ya uwekezaji katika nchi za Afrika Mashariki umeongezeka, ambapo nchi ya Uganda imetajwa kuongoza. Imeongoza vipi? Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kusoma kwa undani habari hiyo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU yampandisha kizimbani mbunge wa Kishapu Suleimani Nchambi kwa tuhuma za kutoa na kupokea rushwa. Ni habari nyingine pia kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo na burudani pia una habari mbalimbali, moja wapo ikiwa ni Simba Day, mambo ni moto, wapata udhamini wa milioni 250. Na moja kati ya wadhamini hao basi ni gazeti la Sport Leo ambao linamilikiwa na kampuni ya magazeti ya serikali yani TSN. Habari nyingine ikiwa ni mchezaji wa zamani wa Nigeria Emmanuel Amunike atangazwa kuwa kocha mpya wa timu ya Taifa Stars. Ni habari ambayo pia umeiona kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Kenya wamechukua ubingwa wa riadha Afrika katika mashindano yaliyofanyika nchini Nigeria. Ni habari nyingine hiyo pia. Na kwenye habari za burudani, habari kubwa ni familia ya Diamond yamsusia Hamisa. Imemsusia kwa namna gani? Pata nakala yako ya gazeti hili la HabariLeo, utasoma Kwa undani kabisa kilichoandikwa humo. Mpaka hapo tumefikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi upate nakala ya magazeti haya, HabariLeo pamoja na Daily News, kusoma kwa undani kabisa habari zake. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News ambazo zinaweka habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa kwa saa 24. Pia pita kwenye YouTube channel yetu na subscribe ili kupata notification ya video yote mpya tunayoiweka hapo, na pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami. Mimi ni Janet Mesomapya.